Pia Ruto, haujafanya kazi sawa. Wacha kushinda ukidanganywa. Ambiwa ukweli la kwamba haujafanya kazi. Fanya kazi vizuri. Ile kazi umefanya vizuri ni kidnapping, shoot and kill. Abductions. Abduction imekuwa mingi kwa Subaru. Umefanya kazi kubwa, hiyo ndio umefanya. Hakuna chochote umefanyia Wakenya.
Uo.
Na tuogopi kukuambia. Mimi kama Rose siogopi kukuambia sababu nishaona kifo na macho.
Ao luo. Na
Eti sasa hivi mimi kama Rose, mama yangu amelazwa Mikumu.
unakufa kesho. Rose unakufa kesho.
Eti tunazungushwa kwa sababu mamangu anazungushwa usiku wa manane, eti aende admitiwa hospitali ya government kwa sababu ana SHA, na angekufa kwa barabara.
Rose ulali kwa nyumba.
Yeye Subaru.
Kwa sasa hivi amelazwa Mikumu. Acha nikuambie Ruto, wacha kukonwa Kenya, tumechoka na history yako. Tafadhali wacha nikuambie, hawa Kenya waliokupea, ulioibia kura, hukupewa uongozi, uliiba kura. Ruto haukupewa kura, ukweli ni iliibiwa. Na sasa nikuambie ukweli, usirudi kuiba 207. Hawa Wakenya wamekasirika. Gen Z itakukujia. Gen Z korada. Gen Z korada, usijaribu. Nimekuuliza bure.
Thank you.
Tafadhali, sisi tuko nyuma ya Natembeya na ukiiba tuko na wewe.
Uo.
Tutakupiga risasi, tutakupiga shot straight bila kubwaga.
Ambaye anasema ya kwamba hii serikali yako haiwezi ama hii serikali yetu inaweza. Ukweli ni kwamba wale wako juu ni wengine. Hapa sisi tunapigana peke yetu. Bwana, sisi tumekuwa tukitumika in a way. Tuko katika boma, tunatuma mtu ya kwamba tununulie ng'ombe, ng'ombe ambaye anaenda kutupatia maziwa, ng'ombe ambaye anakuja alime shamba atusaidie. Lakini ukweli ni kwamba analeta ng'ombe ya kupigana na watu hapa, analeta ng'ombe ambaye anazuia hata ndama wasikuje kulala. Ukweli ni kwamba hawa wanasiasa tuna recycle the same same people who want to destroy this country. It has come a time whereby this country is very important than individuals. We are not going to look for the name. Hatuendi kuangalia miaka ambayo mtu ameishi ndani, lakini ukweli tunaenda kuangalia huyu mtu amefanya nini. Amekaa muda mchache, ametuletea maendeleo, na yule mtu ndio tunaenda kuelect. Hata wana wa Israeli walipokuwa wanaenda Canaan walisemaje? Hawakujua kwamba Joshua ndiye atawafikisha. Yule Joshua alikuwa mdogo sana, lakini Musa alikuwa pale, walifikiria ni Musa atawapeleka. Ukweli ni kwamba yule Joshua mdogo ndiye aliwapeleka. Hii Kenya mtu yeyote anaweza tufikisha, lakini bora kuwe na maono. Asanteni sana Wakenya.
Bila kuita Raila.
Kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward.
Lazima aite Raila, hawezi kosa. Unajua Raila hawezi ongea.
Mwezi wa 9 niko kule nyumbani nikilaunch kampeni yangu ya MCA. Sasa nimeona watu hapa wanatupigia kelele mingi na catwalk mingi, ati sijui George Natembeya hawezi. Bwana, wacha nikuambie, kwenda tafuta kabila yako, enda uendorse yeye. Sisi mtu ambaye tunajua kule Western ni mtoto wetu anaitwa George Natembeya, na mimi siogopi kusema hii. Sisi kama jamii ya magharibi tumeteswa kwa muda mrefu. Tunapigia watu kura, wanapeleka maendeleo kwao. Tunapiga kura, wanapeleka airport. Tunapiga kura, wanachukua reli wanapeleka kwao, ati sikuje kule Kakamega. Mimi nataka kuwatangazia nyinyi watu, sisi saa hii Mungu ametusaidia, Joshua ako huko, na sisi 2027 mahali atasema tunapiga kura, tutamwagika kama nzige. Hapo ndio tutapiga kura yetu.
Na akisema kwa Ruto, akisema kwa Ruto,
Huyo George Natembeya sio wa kuchezea. So mimi nataka kuambia jamii yetu, mtoto wetu Wanyonyi amerudi Bungoma.
akisema kwa Ruto.
Hapa Nairobi sisi kama jamii tuko yatima, inafaa tutafute Mluya asimame ugavana. Na mimi nataka kuambia jamii yangu, msidanganywe ati muende kuunga mkono jamii ingine, mtaumia hii Nairobi. Hii Nairobi lazima tutembee kiukabila, na mimi nasema hapa ukweli. Wewe ukiangalia hapa Nairobi, kama tungekuwa na timu kama ugavana, ukienda hapo kwa ofisi ungepata mtoto wetu hapa anaongea Kiluya kidogo, mnabonga Kiluya. Wewe acha nikuulize, wewe ukichagua kabila ingine huko, hata kwa geti utafika, watakuongelesha Kijaluo, unaenda wapi? Bwana, tuambiane hapa ukweli. Mimi saa hii nimesema Mluya mwenye ako tayari kusimama ugavana Nairobi atangaze mapema.
Na ule ako zaidi.
Mimi na yeye hatutakubali tena jamii yetu.
Sakaja ni kabila gani?
Sisi kama jamii ya Western, we are second populated in Nairobi, followed by Kikuyu, followed by Kikuyu.
Sakaja ni kabila gani?
Na mimi nataka kuambia mandugu zetu wa Kikuyu, sisi tunawapenda kama jamii ya Western, na nyinyi kama Wakikuyu, sisi kama Waluya, ni shetani alifanya tukaweza kuunga mtu mwingine mkono.
Ndio hiyo.
Saa hii Mungu ametufungua macho.
Wapi?
Hawa watu wa Mount Kenya ni watu waangwana, na mimi ninajua kama kuna gavana anataka kiti ya ugavana achukue Mluya akue chini yake, sisi tuende huko tuingie ugavana. Lakini maneno ati ya kukuja hapa, hii maneno ya kukuja hapa ati sisi tulipikisha Kidero tena tuongeze mtu mwingine, hakuna.
Utangoja. Gavana ni Onjili. Gavana ni
Bana befo hemba bolele bwangali bakhwinyeilekho mundu
Babu. Gavana ni Babu.
saa hii mbakho Muluya yesi okhocha khupia mundu.
Babu. Onjili.
Afadhali banange sese
Babu kila
bana befwe wakhapa luyo kana abolile esese omwana Muluya wa Nairobi, we are going to follow the person we want.
Wapo. Babu. Babu na sababu kila siku.
Mtu anakuja hapa kutuambia oh, sijui huyo babu mwenye mnataja, acha sasa niwaambie sababu mnataka niwaambie, mnanisukuma.
Babu. Sema.
Huyo babu mnataja, wacha niwaambie, hakuna mahali anaenda.
Sema itoke. Sema. Anaenda. Anaenda.
Na sisi wacha tuwaambie, sisi kama jamii ya Waluya tuko namba 2, Wakikuyu namba 1.
Sema itoke. Eh?
Sasa acha niwaambie, nyinyi ni namba 4, mjipange mkuje.
Sema.
Hawa Wakikuyu na sisi tutaungana, muone mahali mnaenda.
Gani?
Bwana, msitutishie hii Nairobi.
Gani?
Na mimi ninawaambia mtabaki na nani? Mtaambia babu ashapita na anguke. Nyinyi si tunawajua. Sasa nataka kuambia babu, wewe ni mtu mzuri, kijana mwenye ako na akili, rudi MP hapa, mimi ndakupigia, lakini ugavana hakuna.
Babu kwa sababu. Babu kwa sababu.